Unapojitolea ili ukajue unafanya nini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wengi wana relax, wengine kuangalia wengine vile wanavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua umekuja kufanya nini katika nyumba ya Bwana, na kuambia Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Neno la leo, himizo ya leo, it's about worship in spirit and truth. Basi John chapter 4 verse 23 to 24. John chapter 4 verse 23 and 24. Neno la Mungu inasema namna gani? Neno la Mungu inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo ni sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Sema amen. 24 inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sema amen. Basi ukihitaji Mungu atende katika maisha yako, ukihitaji Mungu asikie kilio chako, ukihitaji Mungu abadilishe maisha yako, ukihitaji Mungu atende ishara na miujiza katika maisha yako, kuwa tayari kumwabudu katika roho na kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukihitaji mambo yatendeke kwako, basi jitolee kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Manake neno la Mungu imesema ya kwamba Mungu anatafuta watu kama hao. Imagine Mungu ako mbinguni, anaendelea na kutazama katika nyumba yake ni nani anamtafuta katika roho na kweli, ili Mungu apate nafasi kwake na yule mtu apate nafasi kwa Mungu, ili Mungu asikie kilio na kujibu maombi yako. Sema amen. Kwa kuabudu tu, kwa kumwimbia Mungu ama kumwabudu kwa nyimbo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana uwezo wa kutenda, ana uwezo wa kufungua mbingu, hana uwezo wa kujitukuza kwa ajili ya watu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Imagine tunaweza kuabudu tu, kuabudu na kumsifu Bwana kwa nyimbo, na ukitoka hapa utoke na muujiza wako. Ukitoka hapa utoke ukiwa umeinuliwa, ukiwa umebadilishiwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kule kuabudu usichukue tu kama kawaida. Wengine wanapoomba usisimame tu, kuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ujua kwamba ukiwa katika roho hauchoki, hauoni masaa ikiwa imekaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika roho unatamani uzidi kuendelea kumwabudu Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa hapa last week kwa ile sherehe, Bwana Yesu asifiwe, kuna mtu ambaye alikuwa ni mgeni, nilimpata pale nje, akaniambia ye ameshangaa, maana alipoingia kwa kanisa hakuona masaa ikisonga, alishtukia masaa imesonga na bado anasikia kuendelea. Haleluya! Kwa sababu gani? Wakati unapojitolea kuabudu Mungu kwa roho na kweli, na Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, anaachilia amani, anafungua njia zako, na Yesu anatenda kwako. Yesu anatafuta mioyo iliyo tayari kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Je, uko mmoja wao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Siku ya leo Mungu akiwa mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu akiwa pamoja nasi, wanatafuta ni roho gani leo itanyenyekea kwa Bwana kwa kuabudu, kwa kuomba, kwa kumchezea. Haleluya! Ndio maana neno la Mungu inasema hivi katika kitabu cha Waefeso 5, katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu inasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa saburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Sema amen. Bwana anasema ya kwamba tukajazwe na Roho Mtakatifu kwa nyimbo za tenzi. Haleluya. Kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Maana kuna nyimbo za rohoni, kuna nyimbo za mwilini. Haleluya. Nyimbo za mwilini ni nyimbo za kidunia. Wakati unapo tamani kusikiliza nyimbo za kidunia, roho chafu ndio ushuka hapo. Lakini unapotamani kusikiza nyimbo kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nyimbo za Mungu, utukufu wa Bwana unashuka hapo. Sema amen. Na Mungu hawezi shuka mahali bure, kuna jambo huwa ameacha ametenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza shuka na njia zako zifunguke, baraka zako zifunguke, na Bwana atende katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hupenda kusikiza nyimbo za kidunia. Most of the time una attract the evil spirit, una attract roho chafu, inaanza kuzunguka kwa nyumba yako, kwa hoteli yako, kwa gari yako, mahali popote ulipo. Lakini wakati unapoimbisha nyimbo za Mungu, the power of the Holy Spirit through the grace of Jesus Christ inashuka, inatawala, na Mungu anatenda mambo makubwa kwako. Sema amen. Wakati mmoja kunao mitume walikuwa wanamwimbia Mungu nyimbo na kumsifu. Haleluya. Wacha tusikie neno inasema namna gani pale Matendo ya Mitume 16 25 na 26. 25 26. Neno la Mungu inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Sema amen. Basi Paulo na Sila walikuwa wanamuomba Bwana, walikuwa wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huo hawakuwa wanahubiri, hawakuwa wanahubiriwa, hawakuwa wanafanyiwa deliverance, lakini walikuwa naimba na kumwomba Mungu. Haleluya. Na dakika hiyo Mungu akaachilia deliverance ya kipekee. Kuna deliverance katika kumwimbia Bwana, kuna kufunguliwa vifungo vilivyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Worship experience ni deliverance ya kipekee. Wakati Mungu anapotutazama kutoka mbinguni, anaona vile tunamwimbia, vile tunamchezea, vile tunamrukia, vile tunamwabudu kwa nyimbo, anafurahia na anatenda miujiza.
Usipokee muujiza wako siku ya leo. Miujiza ya Bwana ikashuke juu yako, kila vifungo vikaondoke, kila mikataba yote ikaondoke, vifungo vyote vya gereza zikaondoke kwa maisha yako. Inawezekana kuna mambo imefungwa kwa gereza, mambo ambayo yamekusumbua kwa wakati mwingi, manake umekuwa ukimwomba Bwana apate kutenda, unaona haitendeki. Siku ya leo ni siku yako, pokea kufunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pesa yako ifunguke, hizo baraka zako zifunguke in the name of Jesus. Hayo maploti yako yafunguke, magari yako yafunguke, kile unatamani kifunguke, biashara ifunguke in the name of Jesus. Haleluya. Kwa kumwimbia Bwana tu, Mungu atatingisha milango ya gereza. Mahali tuko kutatingika, milango itafunguka na utapokea baraka zako, utapokea mafanikio yako na kuinuliwa. Maugonjwa inakusumbua kwa muda mrefu, leo ni mwisho. Kwa kuabudu Mungu tu, anga itafunguka na Yesu atatenda kwako. Nimekwambia Mungu akikutembelea hakuachi bure, anaacha ametenda, amefungua njia, amefungua baraka na kuinuliwa. Kwa hivyo usichukue kuabudu Mungu kwa nyimbo, kwa sifa, ni kama kawaida. Haleluya. Tarajia mambo makubwa, tarajia jibu kwako in the name of Jesus.